Mambo vipi? Hii ni Kiswahili TV na mimi naitwa FMC Talented Presenter kwenye kipindi chako bomba kabisa cha Sikati Tamaa ambacho huwa kinaruka kuanzia siku ya Jumatano na siku ya Jumapili, the end of the week. You know what I'm saying? Leo nitakuwa niko na mgeni mwanangu, cha msingi don't get twisted, yani usiondoke hapo. Yep. Kibana, tumerudi na leo nilikwambia nitakuwa niko na mgeni katika kipindi chetu cha Sikati Tamaa ndani ya Kiswahili TV. Unajua ni nani? Ebana, twenzetu moja kwa moja. Ebana, mambo vipi mzee?
Mambo ni fresh.
Uko good eh?
Kama unavyoniona hivi.
Oye, tisha sana. Ebana, unajua kila mtu ana jina, si ndio?
Wanamuita jina nani, jina nililosomea Adrof.
Yeah.
Naomba nitaje tu jina moja. Ila kwa jina maarufu, kwa jina langu maarufu wananiita Bubu wa Mchongo. Sharo Baby.
Sharo B.
Sharo B.
Oh yeah, tisha sana. Bana mwanangu Sharo B, leo ni siku ya muhimu sana mwanangu katika kipindi chetu bomba cha Sikati Tamaa ndani ya Kiswahili TV. Bana, huwa tunakutana hapa tunatoa zile stori zetu au mambo ambayo tumeyapitia ambayo we never forget it. Yani hatuwezi kuyasahau, au sio bana? Cha msingi tu ni kwamba tutasanuka na moja mpaka lingine. Alafu baadaye mwishoni mwishoni watu wanatamani kujua kwamba una kitu gani cha ziada. You know what I meaning? Yeah. Bana Sharo B, Sharo B, Sharo baby. Bana, hebu kwanza tupe historia ya maisha yako kwa kifupi, najua mambo yatazidi kuwa marefu baadaye. Bana, hebu twenzetu moja mbili tatu, twenzetu.
Story, unajua story ni ndefu.
Oh yeah.
Ukianza kusema nianze kuelezea tutamaliza mpaka kesho na kesho na kesho, yani wiki nzima. No, nitasumulia kama ulivyosema ndugu mtangazaji. Kwa ufupi. Mimi ni mtu wa kanda ya Ziwa.
Sawa.
Ehe. Hapo nafupisha style kuongea kwamba maisha wazee walihamiaga kikazi, walihamishwa kwenda Morogoro. Nilikaa pale maisha ya Morogoro pale kipindi hicho, na mimi ni mtoto wa nyumbani ile kipindi kile, si unajua usicheze mbali unga robo. Tuko Kota. Tulikuwa tunakaa pale Kota Kilombero pale.
Yeah.
Wane nitazama, wane niona kipindi hicho tunakaa pale Geza Ulole pale Kota.
Yeah, bana, iko ni kwa kifupi, jamaa ameamua kutuambia kwamba alianzia wapi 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 wapi. Wanangu wa Giza Ulole kama wameshaelewa vile, lakini kwenye maisha yetu kuna kitu ambacho tunaweza tukasema hivi, we don't give up, hatukati tamaa. Kwa nini unakata tamaa? Bana, jamaa leo ameweza kufunguka na kusema kwamba sikati tamaa. Ni kwa nini akati tamaa? Ana kitu gani ambacho anacho ambacho kinamfanya asikate tamaa? Sasa tunakaa mkao wa kumsikiliza. Hii ni Kiswahili TV. Subscribe tuendelee kuwa sawa. Bana, najua kuna kitu ambacho umeshawahi kupitia kwa sababu we ni mwanadamu, wewe ni binadamu, si ndio? Lakini unajisemea hivi kimoyoni kwamba bana, mimi sikati tamaa. Hebu niambie.
Mimi naweza ikasema sikati tamaa na vile vile ikasema nimekata tamaa.
Kwa nini?
Sasa unavyosema kwa nini nakata tamaa?
Yeah.
Nakuja hapo nimekata tamaa au nakata tamaa. Kutokana huko story inapoenda ndugu mtangazaji, ndio utakuja kusema kweli ukweli ulikata tamaa. Na vile vile naweza ikasema sikati tamaa. Sometimes ndio nakuja napata naliwaza hivyo, watu wananitembelea, wananifariji, tunacheza nao nikifanya na zile vituko vyangu comedy, ndio najikuta kumbe bado nipo, kumbe naishi, sikati tamaa.
Sawa sawa.
No, nakuta ndo na mimi ni mmoja wapo nakuwa natembea na wahamasisha watu sehemu mbalimbali kama pale Montemero hospitali, wa bodaboda hawa unakuta naongea nao.
Okay.
Story inakuja hivi.
Sawa sawa.
Kwa nini mpaka kuja kwenye kipindi hiki cha kwenye TV yenu ya Kiswahili TV?
Sawa sawa.
Unaona? Wote mnakitazama naomba mnisikilize.
Sawa sawa.
Sio kwamba yote nisimulia ni kwamba hao wanatazama wanajua labda ni uongo tu. Hapo wametunga, la, ni kweli. Naongea kutoka moyo na vithibitisho mtaviona, nitakuja kuwaonyesha.
Sawa.
Maisha mimi nilivyokuja kudaa, nilikuja kustruggle. Kipindi hicho na umri wa miaka 16.
16.
Bado kijana mdogo.
Oh, yeah.
Kijana mbichi mbichi, yani mdogo. Nimekuja nikaja kuishi kwa kakaangu, mtoto wa mamangu mkubwa, mamangu na mamake ni tumbo moja, mamake ni dadake na mamangu.
Oh, yeah.
Tumekaa pale, maisha ya pale tulikuwa tuwaenda hivyo hivyo. Sasa huyo brother yangu alikuwa anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi wapi? Skilifu Hoteli. Naomba nisimtaje jina.
Sawa sawa.
Kwa majina. Katika kufanya kazi huko hoteli, mimi wakati mimi ndio kwa akienda huko, si mimi ndio napika pika pale nini, akija tunakula nini. Kulikuwa kuna mama pale. Huyo mama tulikuwa tunakaa pale, tulikuwa tunakaa kwa baba mdogo, ndo ana nyumba yake na kuna mpangaji. Huyo mpangaji ni mganga. Ninaposema mganga, ndugu watazamaji na wasikilizaji, si mganga wa hospitali, ni mganga wa kienyeji, ni Msambaa. Na huyo mama ni Msambaa. Huyo mama navyo unamuita huyo mama tunamuita Bibi Rusi. Kwa nini namuita Bibi Rusi? Yeye ana mtoto kabisa. Ila namuita Bibi Rusi, mkisikia ninavyotaja Bibi Rusi, ndugu watazamaji mnaitazama wote hii channel na hii TV, ITV, nani TV, Kiswahili TV, ni kwamba huyu mama mke mwenzake ndo alivyo sijui ndo mke mwenzake ndo ana mtoto pale, ambao mtoto naye alikazaa, ndo maana akaitwa mjukuu. Sasa ndo yeye alibaki pale na huyu mtoto ndo atakuwa anajulikana Bibi Rusi pale Mwananyamala Kisiwani, wanamjua Mwananyamala Kisiwani karibu na Ngirangwa, wanamjua Bibi Rusi napotaja. Unaona, na wote hata mama nani yule mwanaye yule Sesi ndio mwanaye ambao ni mtoto anamuita mama mdogo, unaona. Sasa huyu mama alikuwa bado kweli, alikuwa bado kipindi hicho ana umri ye miaka 30 na kitu hivi, 30 huko, mimi 16, unaona, 30 huko, kama ikizidi labda kwanza 30 tuseme. Unaona, huyu mama akisambaa, mimi nilikuwa nikimsalimia tu, ana shamo dada safi, maraba, vipi sister safi. Mimi nilikuwa nimemzoea tu, namchukulia dada yangu, unaona, sister yangu. Nikitoka hapo jioni huwa naenda kule ukumbini naonyesha picha nini. Nilikuwa kipindi hicho ndo michezo tunapenda sana kuonyesha michezo, ndo kipindi hicho imeiti sana hizi bongo movie. Na jioni tunaweka nani, kuanzia saa 10 hapo tunaweka movie. Kipindi hicho ni zile kanda zile kaseti zile, tunachomeka hivi, tunaenda kutandale tunatafuta kanda ni tunaweka, tuko na rafiki yangu Mfaume, tunaweka. Sasa siku moja mimi nilikuwa kawaida naenda saa 10 ndio nafungua, nilikuwa nimeshamaliza shughuli zangu nini, nimetulia humo ndani, ndio nimebeba maji naenda bafuni kuoga. Huyo mama alikuwa amekaa design hapo. Mimi nikamsalimia tu nikaenda kuoga. Ile imefika tu, yule mama alikuwa na nguo sijui kafika sijui ni saa ngapi tu ile, na mimi nimemaliza kuvua na tundika hapo juu. Nataka nichukue kopo nichote maji nioge. Huyo mama naye huyo kanivamia. Si ndio ile ambayo ukionja ndo hata mzee Yusufu alisema, sijui nani alisema nikikuonjesha utanogewa, ule utaarabu ile ya mzee Yusufu, nikikuonjesha utanogewa. Kwani nilinogewa na yeye akanogewa.
Okay.
Ndugu mtangazaji. Hani. Basi tu kumbe huyu mama alikuwa na lake jambo. Basi tu mtangazaji.
Pole bana, si ndo mambo ya kawaida mwanangu. Duniani si tunapita tu. Ila tunapita mwanangu hapa duniani tuna Cool down, cool down. E bana, nikwambie tu kwamba kama utotazama Kiswahili TV ina maana utakuwa unapishana mambo mengi sana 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 sana. Unajua ni kitu gani ambacho kinamfanya jamaa sikitike? Endelea kubaki na sisi, ila usisahau kuminya maandishi mekundu hapo kwa kusubscribe, like, share na kucomment. You know what I'm saying?